Kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mwagosi, na katika video hii leo hii tutajifunza jinsi ya kuzijua na kutumia fursa za biashara. Tutaanza kwanza kwa kujua nini hasa maana ya fursa. Kabla hatujaenda kueleza maana ya fursa, ngoja nikueleze habari kidogo. Yupo mtu ambaye utamkuta yeye anasema anatafuta fursa. Sasa huwa anajiuliza mtu anatafutaje fursa wakati fursa zipo? Unaweza usinielewe, iko hivi, fursa mara nyingi huwa hazitafutwi wala fursa hazitengenezwi, kwa kuwa fursa huwa zipo tu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Maana ya neno fursa ni nini? Fursa ni tatizo ambalo linahitaji suluhu, na kupitia suluhu hiyo, huyo anaitoa hiyo suluhu atafaidika kwa kuingiza kipato au kupiga hatua. Kwa maana nyingine, tunaweza tukasema fursa ni uwepo wa vitu ambavyo vinahitaji suluhisho, na yeyote ambaye ataamua kutoa suluhisho kwa ajili ya vitu vile, basi yeye anaweza akafaidika kwa namna moja au nyingine. Sasa yupo mtu atauliza, ninaposema tatizo nina maana gani? Tatizo ni ugumu wowote ule ambao upo katika jamii. Kwa mfano, kuna jamii ambayo iko mbali na mahitaji fulani fulani. Sasa akatokea mtu akawaletea yale mahitaji karibu, maana yake huyu mtu ameitumia fursa ambayo ilikuwepo. Fursa yenyewe ni lile tatizo la uwepo, huduma kuwepo mbali. Panaweza pakawa panatokea tatizo lolote lile ambalo linahitaji awepo mtu kwa ajili ya kulitatua. Sasa linakuwa fursa pale ambapo atajitokeza mtu na kuamua kulitatua lile tatizo, lakini anapolitatua lile tatizo basi anaweka hapo kiasi fulani cha fedha au anaweka fee fulani hivi, ili yule ambaye anatatuliwa lile tatizo atalipia na huyu ambaye analitatua lile tatizo atafaidika kutoka kwenye hiyo. Na hapo ndo inapokuwa fursa. Sasa jiulize hapo ulipo kwenye jamii yako, je, wanapata ugumu gani? Sasa ule ugumu ambao wanaupata, jamii yako inapata, ikiwemo hata wewe hiyo unaupata ugumu fulani. Sasa hiyo ni fursa. Chukua mfano huu. Kwenye jamii fulani hapo zamani watu walikuwa wanakaa maeneo ya ndani ndani huko. Ndani ndani, yani mbali na zilipo barabara. Sasa walijikuta wanapata tabu sana kutoka majumbani kwao ili kuwahi kazini. Akatokea mtu mmoja akaanzisha biashara ya kuwapakia kwenye pikipiki ili awawaishe barabarani. Lakini akati anapakia kwenye pikipiki ili awawaishe barabarani, alikuwa akiwachangisha kiasi fulani cha fedha. Leo hii tunasema au tunaziita hizo huduma ni huduma za bodaboda. Yupo mtu ambaye alikuja na wazo la bodaboda, huyo alikuwa mjasiriamali na aliiona fursa akaitumia. Yapo mambo mengi makubwa duniani ambayo yamefanyika kwa kuangalia fursa kwa namna hiyo niliyokueleza hivi punde. Sasa bidhaa na huduma nyingi unazoziona duniani leo hii ni kwamba zimefanikiwa ni kwa sababu waanzilishi wake walitumia fursa zilizokuwepo katika jamii zao. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba fursa huwezi kusema eti unaitafuta au waambie watu wakuoneshe ilipo fursa. Hapana, anza wewe mwenyewe kuziangalia fursa. Fursa zipo kila wakati, zipo kila mahali, ushindwe wewe tu. Unachotakiwa ni kuwa makini. Ule umakini wako wa kutazama na kuunganisha mambo ili uweze kutambua tatizo liko wapi hasa. Tatizo ni lipi, na pia ili uweze kubuni suluhisho sahihi la tatizo ambalo lilokuwepo. Hapo ndipo labda kwenye ugumu. Sasa alikuwepo kijana mmoja siku moja ambaye alikuwa yeye anafanya biashara ya kuendesha mkokoteni. Mara nyingi anachukua bidhaa kutoka sokoni, na hakuwa peke yake, walikuwa na wenzake wengi tu kadha wa kadha. Sasa wakati fulani mvua kubwa sana zilinyesha mfululizo kwenye hiyo jamii ambao huyo kijana alikuwepo kwa takriban miezi 2 hivi. Sawa. Sasa kazi ya kubeba mizigo ikawa haipatikani kwa sababu watu wanahofia wakibeba mizigo kwenye mkokoteni inaweza ikaloa na vitu vya namna hiyo. Sasa maisha yakaanza kuwa magumu kwa kijana yule, akasema sasa mimi naishije na nimekuwa nikitegemea biashara hii ya kubeba mizigo kwenye mkokoteni. Sasa siku moja alipokuwa mtaani kwake akaona watu wanateseka sana kuvuka kutoka mtaa mmoja kwenda mwingine.
Kwa sababu kulikuwa na maji yametapakaa yamejaa katika ule mtaa wake ule. Sasa kijana wakati akitafakari akagundua kuwa ile ni fursa kwake, kwamba anaweza kutumia ule mkokoteni wake kwa ajili ya kuwavusha watu pale mtaani ambapo wangekuwa wanachangia kiasi fulani cha fedha. Sasa nachokwambia ndugu, fungua macho yako vizuri. Fursa zipo, tena zipo nyingi sana na zipo kila mahali. Sasa tunapoizungumzia fursa kwa upande wa pili, fursa tunaweza tukaizungumzia kama mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Unapokuwa umegundua tatizo na unatafuta suluhisho la lile tatizo ili upate kipato kutokana na tatizo lile. Sasa unahitaji mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya hilo jambo. Hiyo nayo ni fursa. Hii ni maana nyingine ambayo tunaweza tukasema fursa ni nini. Sasa kama mjasiriamali, ni vyema ukatazama kila fursa katika biashara kwa jicho la kibiashara. Hiyo tunaita business mentality. Yaani kila tatizo unaloliona kwenye jamii yako, usiliangalie tu kama tatizo na kukaa kijiweni na kuanza kuisema serikali. Kila tatizo ambalo utaliona, unatakiwa ufikirie ni namna gani wewe kwa nafasi uliyokuwa nayo unaweza kupata suluhisho kutokana na tatizo hilo, na kwa kupata suluhisho hilo basi unaweza ukajipatia fedha. Hii inaitwa business mentality, ndiyo inayopelekea kuona fursa katika nyakati zote na katika kila hali. Sasa zipo fursa za aina mbalimbali. Kuna fursa za kutumia muda, kuna fursa za kiuchumi, kuna fursa za kimahusiano, kuna fursa za kielimu na kuna fursa za vipaji. Sasa hebu tuziangalie hizi fursa moja baada ya nyingine, tuone namna ambavyo unaweza ukazitumia na mwisho wa siku ukajipatia kipato. Sasa tunaanza na fursa ya kutumia muda. Namna unavyotumia muda wako inaweza kukusaidia wewe kujiingizia kipato au kuongeza uwezo wako katika masuala ya ujasiriamali. Sasa unatumiaje muda wako? Namna ambavyo unautumia muda wako ni fursa kukuwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nitakuuliza swali, je, wewe unafanya nini katika muda wako wa ziada? Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi au wewe ni mwanafunzi au wewe kuna kitu ambacho kinakuweka busy. Sasa katika ule muda wako wa ziada, je, unafanya nini? Muda huu ambao unakaa ukipotea kila siku unakunyima au unakukosesha mapato ya ziada. Huwezi ukaishi kwa kutegemea kipato kimoja au huwezi ukaishi kwa kutegemea kazi moja. Embu anza kuwaza katika muda ambao ni wa ziada kwako, unafanya kitu gani ambacho kinakuingizia fedha? Kwa sababu muda ni fursa. Muda ni mazingira ambayo yanakuwezesha wewe kufanya jambo fulani. Unaweza ukatumia muda wako wa ziada kujifunza kitu cha ziada ambacho kitakupatia hela hapo baadaye. Unaweza kutumia muda wako wa ziada kufanya biashara nyingine ambayo itakuingizia fedha. Kwa hiyo, aina moja hapo ya fursa ni fursa ya kutumia muda. Ipo fursa inaitwa fursa ya kiuchumi. Katika maisha kuna fursa nyingi sana za kiuchumi. Mfano, kuna uwepo wa taasisi za kifedha kibao ambao wenyewe wanakupa fursa za wewe kuweza kupata mitaji ya biashara. Kuna baadhi ya taasisi za kifedha ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kupata malighafi fulani. Zipo baadhi ya taasisi ambazo zinaweza zikakufanya ukapata raw materials kwa ajili ya kufanya biashara fulani fulani. Huku kote tunaita ni fursa. Sasa uwepo wa changamoto mbalimbali katika jamii na yenyewe ni fursa. Kama tulivyosema hapo awali, kuwepo kwa matatizo katika jamii maana yake ni kuwepo kwa fursa nyingi. Je, wewe jiulize mpaka sasa umetumiaje fursa za kiuchumi zinazokuzunguka? Sasa uwepo pia wa maendeleo ya teknolojia na yenyewe yanatoa fursa ya kuboresha bidhaa na huduma, ili uweze kujitangaza na mwisho wa siku kuongeza soko lako. Kuwepo kwa mitandao ya kijamii napo kunatoa fursa ya kutangaza biashara yako. Leo hii uhitaji kulipa ili mtu akutangazie biashara yako. Unahitaji kuwa na akaunti katika mitandao ya kijamii, ukatumia uwezo wako binafsi kuweza kufanya nini? Kujitangaza. Kwa hiyo hiyo nayo ni nini? Ni fursa nyingine. Lakini ipo fursa tunaita fursa ya kimahusiano. Ukitazama aina ya watu ambao unahusiana nao katika maisha yako, utagundua kuna fursa ambayo inaweza kubadilisha biashara yako na maisha yako kwa ujumla.
Wapo watu ambao wamepata wazo la kuanzisha biashara baada ya kutumia fursa ya kimahusiano vizuri. Kuna watu wamepata mitaji ya biashara baada ya kutumia fursa ya kimahusiano. Kuna watu ambao wamepata soko la bidhaa zao baada ya kutumia fursa ya kimahusiano vizuri. Hivyo, ili ufikie mafanikio, angalia aina ya watu unaohusiana nao. Katika watu wanaokuzunguka, wapo wateja hapo kwa ajili ya biashara yako. Wapo watu ambao watakusaidia kupanua mawazo yako ili biashara yako iweze kukua vizuri. Kwa hiyo, angalia ni watu gani wanakuzunguka. Ukiona unazungukwa na watu ambao hawana mchango katika maisha yako au katika biashara yako, kwa nini uendelee kung'ang'ania kuwepo hapo? Kwa hiyo, tumia fursa ya kimahusiano vizuri. Aina nyingine za fursa, ipo fursa ya kielimu. Kila elimu ina fursa zake, lakini mara nyingi katika jamii tunayoishi kuna upande mmoja tu ambao watu wamekuwa wakiutazama, ambao ni upande wa kuajiriwa. Yaani mtu kila akipata elimu anachowaza ni kwamba ataajiriwa. Kumbe upo upande wa pili pia wa kujiajiri. Ukiwa na elimu fulani unaweza kuitumia elimu yako hiyo kwa ajili ya kujipatia kipato. Unaweza kuanzisha kampuni ambayo inatoa ushauri wa kitaalamu, tunaita consultation company, kulingana na taaluma uliyokuwa nayo. Labda wewe ni mtaalamu wa mambo ya teknolojia, waeleze watu kuhusu teknolojia. Labda wewe ni mtaalamu wa mambo ya uhasibu, waeleze watu kuhusu uhasibu. Unaweza ukatumia uwepo wa elimu uliyokuwa nayo kufundisha watu wengine na mwisho wa siku kujipatia kipato. Ziko fursa nyingi ambazo unaweza kufanya, ukaanza kutoka chini kabisa ukapanda taratibu taratibu, mwisho wa siku ukafikia mafanikio makubwa sana. Hiyo tunaita ni fursa ya elimu. Fursa ya tano ambayo tunaizungumzia katika video hii ni fursa ya vipaji. Watu wamejaliwa vipaji. Tunaposema kipaji ni nini? Kipaji ni uwezo wa kufanya jambo fulani ambalo mara nyingi mtu anakuwa amezaliwa nalo. Sasa kila mtu anao uwezo wa kufanya jambo fulani. Inawezekana umezaliwa wewe una uwezo wa kuandika, una uwezo wa kusuka, una uwezo wa kuimba, una uwezo wa kuongea, una uwezo wa kushauri, una uwezo wa kukimbia sana. Zote hizo ni fursa. Katika kile kipaji ambacho unacho, jiulize ni namna gani unaweza ukakitumia hicho kipaji kiweze kukupatia fedha. Kila uwezo ambao Mungu amempa mtu unatoa fursa ya kujitengenezea kipato na kuboresha maisha yake. Ukifanikiwa kujua una kipaji cha namna gani, basi anza kuangalia namna ambavyo unaweza kufanya ili uweze kutengeneza kipato kupitia hicho kipaji. Usikubali tu watu wakawa wanakupigia pigia makofi tu alafu hamna kitu unakiingiza kutokana na hicho. Kama wewe ni mzungumzaji mzuri, kaa na watu wa kushauri namna gani unaweza kutumia kipaji chako cha kuzungumza kwa ajili ya kujipatia kipato. Sasa tuendelee mbele. Tofauti kati ya watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili ambazo nitakueleza. Sehemu ya kwanza ni namna ambavyo mtu anaweza kutambua fursa, na ya pili ni namna ambavyo mtu anaweza kuitumia ile fursa. Tukianza na kutambua fursa, utambuzi wa fursa hasa za kibiashara ni swala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ili aweze kuishi maisha yenye tija. Sasa kuna aina ya watu ambao huona fursa kwenye kila hali na katika mazingira yoyote. Ni kwamba yeye akiwepo sehemu yoyote anaona fursa, anapata kutambua. Hata wewe una uwezo wa kutambua fursa ambayo inakuzunguka. Watu wa aina hii ni watu wenye mitazamo chanya juu ya changamoto zinazowakabili wao pamoja na jamii kwa ujumla. Sasa ili uweze kuwa na uwezo wa kutambua fursa, inabidi uitengeneze akili yako ili iwe na mitazamo iliyo chanya. Katika tatizo lolote linapokuwa linatokea katika jamii, usiliangalie tatizo kwa maana ya kwamba kumtafuta nani wa kumlaumu. Badala yake anza kutafuta namna nifanye nini kulitatua tatizo hili. Sasa tatizo lolote linapotokea, maji yamepungua katika jamii yenu, kuna shida ya maji, anza kuwaza nifanye nini ili kuitatua hii tatizo la maji. Unapoona kuna barabara mbovu kwenu, ujiwaze ufanye nini ili kulitatua tatizo la ubovu wa barabara. Unapoona watu wenu wana kosa usafiri, anza kuwaza ufanye nini ili kutatua tatizo la usafiri.
Wanapata tabu kupata huduma za afya. Anza kuwaza wewe kama wewe ufanye nini ili uweze kutatua tatizo hilo la kukosa huduma za afya. Kwa hiyo katika kila tatizo, ukiwa na uwezo wa kulitazama tatizo lolote katika hali ya kichanya, kwa maana ya kwamba usianze kuwaza nani wa kumlaumu, badala yake waza nini ufanye ili kuweza kutatua. Mtu mwenye kuweza kutambua fursa za kibiashara ndiye mtu ambaye anaweza kupanga namna ya kutumia vizuri rasilimali, namna ya kutumia vizuri muda, namna ya kutumia vizuri fedha na hata kuwatumia watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo jitengeneze ili uweze kuona kila tatizo, kila changamoto kama ni fursa. Sasa katika namna nyingine tunasema tunatakiwa kujifunza namna ya kutumia fursa. Ukishatambua fursa, jambo muhimu ni kuitumia fursa hiyo. Baada ya kuwa kwamba umeweza kutambua fursa, sasa kinachofuata unatakiwa ujifunze namna ya kuitumia fursa hiyo. Fursa inaweza kuleta matokeo pale itakapotumika ipasavyo. Ukitaka kuona kufanikiwa katika maisha yako, jifunze kutumia vizuri kila fursa unayoipata. Kiwango cha maisha kwa mtu mmoja mmoja au kwa taifa au kwa ujumla ni matokeo ya maamuzi ambayo watu hao wameyafanya juu ya fursa ambazo zinawazunguka. Kwa hiyo waza katika jamii yako, je, kuna changamoto gani? Kuna matatizo gani? Waza, je, utafanya nini kuweza kuyatatua matatizo hayo? Na unapofanya kuyatatua matatizo hayo, tafuta namna ambavyo unaweza kuyatatua hayo matatizo huku ukijiingizia kipato. Na huko ndio tunasema kuziona fursa na kuzitumia. Fursa zipo katika matatizo, fursa zipo katika changamoto ambazo zinatuzunguka sisi kama wanadamu. Basi asante kwa kutusikiliza. Hii ni Elimika Mtandaoni na jina langu ni Agustino Mogosi.